Wakati mwingine hatuangalii sana elimu kwa sababu sisi mbona elimu hatuna. Tunaangalia mtu ana uwezo kiasi gani, ana nia kufanikiwa kiasi gani, ana moyo wa kujitoa kiasi gani. Ndio ukiangalia timu ya Wasafi, yani ni watu ambao wanajua kabisa namba zimetoka mtaani, zina haso, zinapigana mpaka zimefika hapa leo. Na kipekee sana nishukuru serikali yetu sana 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 kwa sababu imekuwa nasi bega kwa bega toka tunaanza mpaka tunafika hapa. Wamekuwa wakituamini, wakitupa license, wakituwezesha, wakihakikisha kwamba watukatishi na wanatusukuma, wanatupushi vijana wao ili tupate maendeleo. Nisiwe mnafiki, nisiwe muongo, na naamini hili sio kwangu mimi tu, hata nyinyi pia wote tunamuunga mkono sana rais wetu sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia, ambaye anaupiga mwingi kwelikweli. Naamini wote tunakubaliana nalo hilo. Nitazungumza kitu kimoja japokuwa kipo nje ya topic kidogo. Wakati nilipotoka inavyoanza process mpaka zimeenda za Royal Tour, kuna watu wawili watatu ambao naamini kwa mtazamo wangu mimi hawakuwa na nia njema tu na nchi yetu, hawakuona wenyewe thamani ya ile jambo, wakaongea vitu ambavyo sio vizuri. Lakini ukipata muda wa kutazama, ukiangalia kilichofanyika mule na shughuli iliyofanyika pale na impact ya kile kitu, na special kwa mtu ambaye unafuatilia vitu vya wenzetu nje, utaona thamani na umuhimu wa ile jambo. Lazima nchi yetu itangazwe. Sasa yeye kama rais alikuwa na uwezo wa kusema akae zake tu ndani, au atoa tu maagizo, anaelekeza. Angeamua kusema Bongo Movie wote haya kaagizeni, kuna mtu angekataa hapa bila yeye, mtu angeenda kusanya muziki kina Diamond wote mkaende mkaagize huko, tungeweza kwenda. Lakini mtu kaamua kwa kuacha kupoteza muda wake kwenda kufanya kitu ambacho anaamini kwa namna moja au nyingine akikifanya yeye kitaleta attraction zaidi. Dunia nzima inazungumza, kila rais anataka kutazama, kila mtu atajiuliza kwa nini yeye kafanya. Na ndio maana utokaji wake umekuwa na impact kubwa nchi tofauti tofauti duniani, kila mtu kafuatilia. Lakini anapofuatilia anaenda kuangalia vivutio vyetu sisi Tanzania, anaenda kuangalia vitu ambavyo kesho na kesho kutwa mtu anataka kuja Tanzania kuvisit kutazama. Ukiangalia process nzima ile kushuti songo mingo zake tunajua asili za kushuti. Ukishuti mziki video tu siku moja tu jasho linakutoka mwenyewe unajua. Tunafanya katika sehemu tofauti na bado mtu analeta anaongea. Sasa nafikiri watu wa design kama kuwapuuza, lakini sisi tunampongeza sana. Sisi kupitia sanaa zetu, kupitia mziki na vitu mbalimbali tutaendelea pia kuitangaza nchi yetu na kutangaza Kiswahili chetu. Na leo tuko Mwanza, tunaitangaza Tanzania katika Mwanza na dunia nzima leo inaangalia Mwanza kama hapa Kaski kuna balaa linafanyika. Ndugu zangu wana Mwanza na wote wanaotazama majumbani, sisi kama taasisi ya Wasafi tunawashukuru sana. Mwamko wa Mwanza tunaona ni mkubwa sana. Mji mzima leo, sio nchi nzima iko hapo. Kila mtu, yaani kila mtu anatoka sehemu tofauti tofauti, mikoa, kwa nchi tofauti, ni baraka. Na baraka hiyo imeangukia leo Mwanza, na niwaahidi kwamba tunafanya show kubwa nzuri sana hapa Kaski. Mwenyezi Mungu atusaidie. Kwa wale wanaopenda michezo ya kubashiri, tumewekea WASAFI BET, ingia kupitia www.wasafibet.co.tz, bashiri mkeka wako, angalia kuona nani anashinda, nani ashindi. Kibahatika unapiga mela yako, unakuja hapa tunaburudika. Kutaka kulewa leo utajua mwenyewe, lakini kesho ofisini, kesho Jumapili. Okay. Lakini kwa wale ambao simu zao zina internet, tunaziita kiswaswadu, unaweza kubonyeza tu nyota 149 nyota 48, weka mkeka wako. Wasafi Bet tunasema kwamba mkwanja kila beti. Lakini ukiacha hivyo, nikasema nisije peke yangu, nije na vijana wenzangu ambao mimi kiukweli nawapongeza sana. Napongeza katika namna ambao wao waliamua kutafuta fursa kinamna zao, katika mfumo walioona wao, wakaamini kupitia mfumo huu sisi tunaweza kutoboa kimaisha. Na Mwenyezi Mungu awabariki, wanatoboa kadri siku zinavyozidi kwenda. Wa kwanza tuko naye katika WASAFI BET, tumeanza tunaanza. Nitaomba nimlete nimkaribishe.
Ndugu yangu Mwijaku, tangia tunaanza WASAFI BET amekuwa bega kwa bega na amekuwa ni mtu ambaye anaupiga mwingi sana katika WASAFI BET. Lakini tukasema tuna haja ya kuongeza mtu mwingine pia, kwa sababu hiyo WASAFI BET au taasisi ya Wasafi tunasema hii ni vitu vya vijana wote wanaopenda maendeleo. Kwa hiyo tutamtambulisha na mtu mwingine ambaye atakuwa ni balozi wetu mwingine mpya katika WASAFI BET. Lakini kwa sasa nimlete balozi wa kwanza, na leo mwanzo alikuwa influencer, sasa hivi amekuwa balozi rasmi kutokana na kazi nzuri na kubwa anayoifanya. Ladies and gentlemen, give it up to Mwijaku.
Simba mnyama, watu wangu wa Simba sema woyo! Watu wa Simba woyo! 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 Simba, Simba sio wanyonge. Watu wangu wa Simba sema woyo! Bado watu wangu wa Simba woyo! Tunakwenda kumkalisha mtu, tunakwenda kumkalisha mtu. Msichezee bahati. Nimekuja na fursa. Warembo njoni, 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 njoni. Ona pisi za Simba. Piga kelele kwa pisi za Simba. DIAMOND na meza kuu itifaki ichukue heshima yake kwanza. Warembo mnaona hapa wamekuja kudhihirisha kuwa leo tunakuja kuwatangazia fursa. Tunawatangazia? Tunawatangazia? Ndugu zangu, kama una simu yako ya smartphone, nenda www.wasafibet.co.tz. Weka mchongo pale, weka pesa pale. Weka pesa pale, tunapiga kizito, tunapiga kishindo kizito leo. Watu wangu wa Simba woyo! Wenye kiswaswadu, kuna washikaji zangu wengine wana simu ambazo sio smartphone. Piga nyota 149 nyota 48 leli, unafata maelekezo. Mdogo mdogo tunafata maelekezo. Warembo, mko sawa sawa? Bwana, katika maisha unatakiwa vitu viwili. Niwaambie, naomba nimalizie. Katika maisha inatakiwa vitu viwili. Kitu cha kwanza, angalia nafasi. Cha pili, tengeneza connection. Tengeneza. Tengeneza. Usiwasikilize watu wanasema nini. Tafuta nafasi, tengeneza. Nimeongeza connection nyuma hapa. Nimeongeza. Naambieni tajiri yeyote alofanikiwa asiyekuwa na connection. Tajiri ambaye kafanikiwa hana connection, hakuna. Sasa mimi nataka kufa maskini.